BK TV.
Hivi wewe kaka una akili wewe? Una akili? Hivi hapo umefuata nini hapa? Nimekwambia kuanzia leo usifike kwetu. Nimekwambia yani kuanzia leo subutu tena kufika kwetu kwa siku. Yani leo hivi naongea hapa. Nikuone tena miguu yako imefika hapa, utanijua kama mimi. Nakwambia sasa hivi ondoka. Ondoka nakwambia. Pumbavu mkubwa. Hivi wewe una akili wewe? Kila siku kumvizia dadangu. Kila siku kumvizia dadangu. Dadangu ameshakwambia hakupendi, lakini mwanaume king'ang'anizi utafikiri ni kidonda ndugu wewe mwanaume, mbona una haya wewe? Nakwambia ondoka, ondoka, nimekuchoka kabisa. Pumbavu mkubwa wewe. Tena nikuone hapa nitakukata hiyo miguu yako wewe.
BK TV.
Yeah, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Sana.
Sana tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma. Mwajuma wewe ni nani?
Mimi ni msanii.
Msanii. Da, upo kwenye kundi gani?
Kundi la Youth Empowerment.
Youth Empowerment. Mnafanya mazoezi wapi?
Pale Hodari.
Hodari. Yeah, mara ya kwanza kuanza kuigiza ilikuwaje?
Mara ya kwanza tu kuanza kuigiza, niliona waigizaji nikavutiwa nao, na toka zamani nilikuwa napenda sana kazi ya kuigiza. Kwa hiyo nikaona bora nijiunge.
Wewe una miaka mingapi?
13.
Mwanafunzi eh?
Nasoma.
Okay. Yeah, hivi director wako hakuambia kwamba wewe ni mwanafunzi huwezi kuigiza? Director wako hajakwambia kwamba wewe ni mwanafunzi huwezi kuigiza?
Hapana.
Alichokuambia ni nini ulivyokuja kuomba labda uigize?
Hakuniambia kitu chochote, aliniambia tu nikaribie niigize.
Sasa hivi anakuonaje labda director wako ukiwa una perform, unafanya vizuri sana?
Nafanya vizuri.
Movie ngapi umetoa?
Nimetoa movie nyingi tu kama 6 hivi.
Yeah, unaweza ukatuonyesha ujasiri ulionao wewe kwenye movie labda ukiwa umevaa hisia yako au vipi? Unaweza ukatuonyesha ujasiri wote ulionao? Ah, ina maana wewe ukipewa nafasi hivi ya king'ang'anizi fulani hivi ameng'ang'ania dada yako, unaweza sana kumtoa wewe mtu au vipi? Unaweza kumtoa tena kwa aibu sana au vipi?
Naweza.
Maana mimi mwenyewe nilivyoona nikasema leo sijui itakuwaje leo kwangu.
Sijali.
Uko vizuri.
Sana tu.
Ulisema unaitwa nani tena?
Naitwa Mwajuma.
Yeah, unaweza ukaambia nini mashabiki wote wanaokutazama na watu wote wanaotazama kwa muda huu?
Naweza nikamwambia tu wazidi kunitazama na nawapenda wote.
Unapenda wote. Yeah, wakusupport sana. Channel yenu inaitwaje labda?
Cinema Mafi Studio.
Ah, okay, ndo upo hapo eh? Kwa wakicheki pale kazi zako wanaziona.
Sana tu.
Hivi ni msanii nani unamkubali sana hapa?
Msanii ninayemkubali Ashimu.
Hashimu. Wa mziki?
Hapana.
Kwa mziki.
Wa mziki. Mziki namkubali Huba.
Huba. Ngoma gani ya Huba unaijua?
Mimi sijui kuimba.
Unayoijua tu ambayo ushawahi kusikia.
Nachotaka baba nikuzalie, hiyo tu ndo sana.
Wewe ni mpenzi wa mziki sana hivi. Okay? Yeah, vizuri sana. Unaweza kuambia nini labda mtu yeyote ambaye hakupata fursa ya kuja location kuona mnavyofanya leo?
Mimi siwezi nikamwambia kitu, ila kama nataka kuniona sehemu yoyote ninafanya zoezi, atanikuta tu pale Hodari.
Hodari eh? Eh bwana, alikuwa sio mwingine ambaye tulikuwa tunapiga naye stories. Alikuwa ni Mwajuma kutoka UC Empowerment. Eh bwana, wanafanya zoezi hodari, ukitaka kumpata bwana unaenda pale, utaongea na director wake, nafikiri atakupa. Ni mzuri sana, anafanya vizuri kwa sababu umemuona, mimi mwenyewe amenitisha. Nilikuwa nafikiri labda nimepigwa mkono hivi usoni. Kumbe alikuwa ananitisha tu, ilikuwa ni vitisho bwana. Eh bwana, anafanya vizuri sana. Na sanaa yetu saa hizi hairudi nyuma, inasonga mbele, ndio kwa maana tunaangalia vipaji na tunakwenda tunafufua vipaji vyetu kwamba tuweze kufanya vizuri zaidi. Eh bwana, alikuwa sio mwingine ni Anzuruni kutoka wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Bila kusahau behind of camera tuko na Pacho Mwamba tajiri ambaye ameshika kamera.
BK TV.